Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba nisiwapunje uhondo wa kwanza Watanzania wanaotufuatilia, lakini washiriki walioko mahali hapa, kwa kutokuwaambia jambo moja kubwa ambalo limetokea hivi karibuni. Taarifa ya hivi karibuni ya Benki ya Dunia iliyotokana na tathmini walioifanya kwa nchi za dunia ya tatu wanazozifadhili imeonyesha kwamba sekta ya nishati ya Tanzania inaongoza kwa sekta ambazo zimefanya vizuri zaidi katika nchi zote zinazoendelea na katika bara lote la Afrika. Haya ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu sasa haya sio mafanikio ya sisi na majirani zetu, hapana, yanatupima na mawanda mapana sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hii ni miongoni mwa kazi kubwa ambazo umezifanya za kusimamia sekta hii hata tukaweza kupata mafanikio haya. Na mkurugenzi mkuu au mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia alifunga safari akaja Dodoma kuja kumtafuta naibu waziri mkuu kudisclose hiyo habari kwamba Tanzania imeshika namba 1 katika nchi zenye sekta bora zaidi ya nishati. Na maeneo yaliyotubeba kwa kiasi kikubwa sana ni eneo la usambazaji umeme vijijini, yani kwa lugha nyepesi tunaita REA. The way tulivyotekeleza ule mradi umetufanya tuwe juu sana katika nchi zote na tumekuwa nchi ya kupigiwa mfano. Lakini eneo lingine ambalo limetubeba sana ni jinsi tulivyotekeleza miradi ya nishati, ukiwepo mradi wetu mkubwa ule wa Julius Nyerere na mradi wa kuiunganisha Tanzania na Zambia, TAZA. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kushika nafasi hiyo ya juu, Benki ya Dunia wameidhinisha dola za Marekani milioni 300 ili ziendelee kusaidia usambazaji wa umeme kwa kuzingatia ufanisi ambao umepatikana kwenye sekta ya umeme ya Tanzania.